Mungu siku zote anawatumia wanadamu. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na shauku. Ni jana nikiwa katika tafakari nikakumbuka habari ya Matendo ya Mitume, wakati akina Petro na Sila na akina Yohana walipokuwa wanahubiri Injili.
Amina.
Injili ilikuwa na watu wengi wenye shauku, na kama ambavyo mnakumbuka, Yesu Kristo alitafutwa kwa gharama kubwa, lakini kuna baadhi ya watu wakasema, mimi nitagusa vazi la Yesu, na wengine wakasema niguswe na kivuli.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kupokea kitu kutoka kwa Mungu, lazima uweke nia yako katika maeneo mawili: umwamini ambaye amesimama, na uamini kwa wakati aliyosimama ni Mungu anamtumia. Kuna sehemu ya nguvu zake itakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ni wasihi, tarajieni kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Wekeni shauku. Sema kwa sababu Mungu leo umemleta mgeni wetu, ukamtumie kwa ajili ya maisha yangu. Ukikaza nia yako hapo, utapokea kitu kutoka kwa Mungu. Na utakapopokea, usibaki na yeye kama sanamu kwenye maisha yako. Baki na Yesu kwenye maisha yako. Amen. Basi muda mzuri nikukabirishe rafiki yako. Karibu sana.
Simama hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una amani? Una amani sana?
Amina.
Basi kama una amani, kabla sijajitambulisha na hatujasonga mbele, wacha tusome kile kitabu cha Matendo 13 mstari wa 47 na mwingine asome Warumi 14 mstari wa 12 kwa haraka kama umepata. Matendo 13 mstari wa 47. Na pia kama una simu yako ina nafasi ya kutosha, naweza ukarekodi ujumbe huu, utakusaidia sana maisha sasa na hata wakati unaoendelea mbele. Lakini pia unaweza ukachukua video yako, bado pia itakusaidia. Unaweza ukaandika kama kumbukumbu, vyovyote unavyoweza ukafanya, ili mradi uhifadhi kumbukumbu, lakini moyo wako uandae pia kwa ajili ya kuweza kupokea. Aliyepata na asome Matendo 13 mstari wa 47.
Amina, nitasoma. Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia.
Amen. Na mtu mwingine asome Warumi 14 mstari wa 12. Warumi 14 mstari wa 12.
Basi tusizidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu hii, mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha. Najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo kitu kile ni najisi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpigaji wa vyombo tusaidie tuweze kuabudu wimbo namba 121. Andaa moyo wako hapo ulipo, usiabudu kana kwamba umekuja na mtu kanisani. Abudu kwa sababu umekuja una mahitaji yako mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi la. Hebu turudie kutoka ndani. Kuna baadhi ya mahitaji yako umekuja nayo unapopita pale mlangoni, unapoingia hapa, muda huu yanabaki hapa ndani. Ikiwa ni magonjwa yanabaki hapa ndani. Ikiwa ni furaha, umeondoka nyumbani, ndoa yako haina amani. Kuna mtu ametoka hapa nyumbani, wamefarakana na mume wake na mke wake. Huo ugomvi sio wa leo tu, ila umekuwa ukijirudia. Sasa unapotoka kwenye ibada mchana wa leo, unaacha huzuni yako hapa, ninaitanguliza furaha nyumbani kwako kwa jina la Yesu, na tayari imekuwa kule unakokwenda. Lango moja wazi ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi langoni Yesu Bwana wote waingie kwake. Lango, lango, la mbinguni.
Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya majira haya. Asante kwa upendo wako, kwa sababu Mungu umekusudia kuwa nasi katika ibada ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa wa Kilimanjaro. Asante kwa ajili ya watu wa Kibosho. Asante kwa ajili ya watu wa Kindikati. Asante kwa ajili ya watu wa Faraja ya Kanani Pentecost Assemblies Church. Ninakushukuru kwa ajili ya waumini wote wa kanisa hili. Ninakushukuru kwa ajili ya baba yao wa kiroho. Asante kwa sababu umeendelea kuwavusha katika kila milima ambayo wamekutana nayo katika huduma hii, na bado mkono wako hujawaacha. Kama vile ulivyokuwa umenyanyua mkono wa Musa hata Waamaleki wakapigwa, nina imani hata sasa katikati yao kila mmoja amekuja na hitaji lake, na anaona mzigo ndani yake mkubwa, anaona mlima mkubwa, anaona
Asante kwa sababu Mungu unawatendea watu hao kuanzia majira haya. Ikiwa kuna mama yule amekuja, baba yule, kuna mahala panauma, anajisikia mwili wake hauko shwari, haijalishi ugonjwa wake umemsumbua kwa muda gani ama historia yake ikoje, apokee muujiza wa uponyaji tangu sasa, kwa sababu ana imani. Ninaachilia upako huo na awe na uzima. Tumbo linalomsumbua, mguu unaomuuma, mkono unaomuuma, kichwa kinachouma, chochote kilicho kinyume. Inawezekana kuna wakati madaktari wamemwambia ugonjwa wako huu, wapo wengi waliokufa maana hauna tiba, au utaendelea kutumia dawa kwa matumaini ya kuongeza siku, lakini huwezi ukapona. Kuanzia mchana wa leo ninaumba afya mpya na apokee uponyaji wa muujiza, akashuhudia kwamba Mungu unaponya. Asante kwa sababu watu hao tangu sasa hivi wanapokea hatua mpya za imani, wanapokea hatua mpya za ushindi. Na Bwana, kwa sababu wanakutumaini, waandae kwa ajili ya kubarikiwa maisha duniani, kisha watayarishe kwa ajili ya ufalme wako wa milele utakaporudi, wawe na nafasi katika uzima wa milele. Ninakushukuru kwa ajili ya watu hao. Nina imani mchana wa leo hautawacha bure, kila mmoja ataguswa kwa jina lako Yesu Kristo. Ninaomba nikiamini kwa imani ya kwamba Mungu umetenda haya kwa jina lako Yesu Kristo. Asante mwaminifu, sote tuseme amen.
Amen.
Endelea kunipigia biti hilo la wimbo huo kwa umbali chini kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Shalom, shalom wana wa Mungu mnaomtumikia Mungu nyakati zote hapa Kilimanjaro na Moshi kwa ujumla.
Shalom.
Ninafurahi kuwa na ninyi katika ardhi yenu hii, na ninafurahi kwa sababu nimeona mkiendelea kumtumikia Mungu katika mahala hapa. Ni wasalimu, amani ya Mungu iwe na nyinyi.
Amen.
Mimi ni kuhani na mtume na ni mwandishi, naitwa Hwae-n A Mwandandila. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Mm.
Ninatoka huduma ya kimataifa ya NMYU International Ministry chini ya kanisa la Moria Pentecost Holiness Church au MPHC chini ya Askofu Alison Mwafongo kutoka pale jijini Mbeya. Kanisa lililoko huko Mbeya linawasalimu pia na kuwatakieni heri ya baraka za Bwana katika kumtumikia Mungu. Nimekuja hapa Kilimanjaro au Moshi kwa lengo la kuwahudumia watakatifu walioko huku na kuzidi kujifunza nao na kuwatia moyo katika kuvuka viunzi vyote vya adui shetani hata ukamilifu wa dahari.
Mm.
Haleluya, haleluya. Ninatamani ninyi mlioko kule nyuma, ikiwa kuna siti mbele, kaa kwa mpangilio mzuri, kwa sababu video inayochukuliwa inakwenda moja kwa moja YouTube na watu pia na wale wanaotutazama kutoka kule Ujerumani, kuna watu wanatutazama kutoka kule Saudi Arabia, kuna watu wanatutazama kutoka kule Burundi na mataifa mengine. Imekuwa ni kawaida kwao kuweza kufuatilia mahubiri yangu popote pale ninapokuwepo, na hivyo siku ya leo pia ibada hii itakwenda huko, na ikiwa una simu yako kubwa kwa muda wako utaingia YouTube, andika Mwandandila TV, usiandike ra, andika L, Mwandandila TV. Pale utaona na utaona kuna kibao cheusi pale, utagonga kile kitakuletea kengele nyeusi, subscribe hapo, na kisha mahubiri mapya ama habari yoyote mpya itakufikia ukiwa hapo hapo nyumbani pako au popote ulipo. Mungu awabariki sana na ninawapenda sana nyote. Narudia tena, amani ya Mungu iwe nanyi. Baada ya kusema hayo, nilipokea wito wa kuja Moshi katika kumtumikia Mungu baada ya mmoja ya wale watu ambao Mungu ameridhia kuwa na uhai na wanaishi, zaliwa wa Kilimanjaro lakini wanaishi kule Mbeya, wamekuwa wakifuatilia mara kadhaa vipindi vya